Tutamkurubisha ndugu yangu Abu Shuraim. Abu Shuraim maarufu sana na watu wengi wamjua, lakini wamjua kwenye mitandao, na watu wengi watamani siku moja angalau waweze kumuona live Abu Shuraim. Abu Shuraim ni kijana, ni daia, ni mwalimu, ni imamu, ni mwanaharakati, ni kijana ambaye kwamba amehudumia jamii sana kwa upande mbalimbali, na kwa sasa wana AQ with Youth. AQ with Youth ni group ambayo kwamba yajishughulisha kuhudumia jamii, kupigana na madawa ya kulevya, kupambana na mihadarati, kushajiisha elimu, kuongoza watoto waweze kuwa katika njia ya sawa. Tutamkurubisha yeye aje ajieleze mwenyewe kazi gani na jambo gani analolifanya, tuweze kupata motisha na wengine nao waigize yale anayoyafanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, lau kama si amri kutoka kwa mashehe zangu na waalimu zangu, basi singelisimama mbele yenu na kuzungumza chochote katika kile ambacho kimefungamana na dini. Lakini kwa vile nimeamrishwa nizungumze machache katika yale ambao nimetakiwa nizungumze, basi sikuwa na budi ila nizungumze, kwa sababu ni wao ndio walionifundisha mimi kufuata adabu. Kwa hivyo nimesimama hapa kwa sababu tu ya kufuata adabu, wala isieleweke ya kwamba labda huyu Abu Shuraim ni alim, ni kama ilivyosemekana hapa, ni kijana ambao tumejitosa katika bahari ya kuweza kuwashika vijana wetu ili wasiweze kutukuliwa na mawimbi mabaya, mawimbi ambayo tunayashuhudia ndugu zangu Waislamu, mawimbi ya mukhaddarat, mawimbi yale ambayo yanayotoka kwa watu wabaya ambao malengo yao ni kuwaharibu vijana wetu. Labda kijana wako umemsomesha, umenang'ana, umemlipia ma school fees ili apate kukufaa, ili apate kukusaidia, ili apate kukunyanyua uso wako mbele ya maisha. Basi watu kama hawa wakasimama wakaweza kuwageuza vijana hawa, badala kijana wako ameshikana sawa sawa, wakamgeuza wakamfanya mwanamke. Mawimbi ya wale kina mama ambao malengo yao ni kama hayo, kuwaharibu wasichana, wakawatoa katika ubinadamu wakawatia katika unyama, wakawa wanaendeana wao kwa wao. Haya ni mambo ambayo tunayashuhudia, ingawa sisi haya hayatushughulishi mpaka tuyaone katika media, tuwaone vijana wetu wanafanya machafu na huku wanajipiga picha. Sasa hapo ndipo tochemka, lakini ni mambo ambayo yafanyika katika mitaa yetu, katika majumba yetu. Ni vyama hivi ambavyo vasimamiwa na wakorofi wale ambao hawapendi kuwaona vijana wa wenzao wamefanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, napenda kwa niaba ya AQ with Youth inaongozwa na chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi kuwapongeza vijana wote wale ambao wamehifadhishwa Qur'ani na wakawa na ujasiri kuliko hata mimi. Mimi hivi sasa natetemeka, lakini vijana wetu ambao wameweza kuja mbele yenu kwa ujasiri, wengine wakajibu masala, wengine wakatusomea Qur'ani, twapenda tuwapongeze vijana hawa na tuwaambie ya kwamba nyinyi ndio watu bora katika ardhi hii. Na pia hata wale walimu zao twapenda tuwaambie kuwa nyinyi ndio watu bora katika ardhi hii, na si mimi niliyosema maneno haya, bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia khairukum Man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye atajifundisha Qur'ani, mwanafunzi ndo hao waliokuja waliotusomea Qur'ani, wa 'allamahu, kisha akaifundisha, ambao ni walimu zetu. Lakini pia napenda niwaambie ndugu zangu Waislamu na hata watazamaji kwa jumla wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hili nitakalo kulizungumza ni jambo ambalo lahusu jamii yote kwa jumla. Vijana wetu tegemeo letu. Tukisema hivi twamaanisha ya kwamba vijana wetu ndio tegemeo la jamii, ndio tegemeo la umma. Lakini ili vijana wetu wawe ni tegemeo la jamii, ni mpaka pale tutakapokusimama imara, tuhakikishe tumeweza kuwasaidia vijana wetu katika nyanja zote zile ambazo wahitaji kusaidiwa, si katika nyanja za kibiashara, si katika nyanja za kimichezo, si katika nyanja za kiuchumi, kwa sababu wako baadhi ya vijana wametukuliwa na mawimbi haya ambayo tumeyataja, mawimbi ya mukhaddarat, wengine wameingia katika gurupu za kupiga watu mapanga. Kisingizio ni kuwa wametupwa na jamii. Labda ilikuwa kijana anajaribu kutaka kufanya biashara, lakini hakuweza kuifanya biashara kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kukosa nguvu, na jamii ikamtupa. Kwa hivyo ili vijana wetu wawe ni tegemeo letu, ni tuwe wenye kusimama imara kuwasaidia kupitia nyanja kama hizi. Huu ni mmoja pia katika mwanaharakati ambao tuko naye pamoja katika mji wa Mombasa, na tulikuwa pamoja katika CIPK, lakini pamoja na kuwa nimeingia AQ bado niko CIPK, niko na yeye inshallah. Lakini ndugu zangu Waislamu, ili vijana wetu wawe ni tegemeo letu la kisawa sawa, ni hili ambalo leo tumeweza kulishuhudia kwa walimu zetu, kuwafanyia watoto wetu, kuwatia nguvu watoto wetu kupitia Qur'an, kwa sababu Qur'an ndiyo kila kitu. Ili sisi tufanikiwe zaidi kwa watoto wetu, ni sisi tuweze katika mioyo yao tuiweke hii Qur'ani ambao ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Kuwatia motisha vijana wetu katika usomaji wa Qur'ani si tu kuwasomesha kama walivyofanya walimu, hata wewe kutoa chako ili uweze kumlipa yule mwalimu, pia wewe umeweza kusaidia katika mambo ya kheri, kwa sababu hakuna mambo ya kheri ambayo kwamba yatambulikana kwa mambo ya kheri kama mtu kusaidia katika suala zima hili la Qur'an. Wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo mazuri na katika taqwa. Kwa hivyo hakuna mambo mazuri ya kusaidiwa kama haya. Sasa wewe ambaye umeweza kutia mkono wako mfukoni ukaweza kusaidia madrasa ambayo labda yaporomoka, au vijana ambao wanasoma chini ya miti, haya ni mambo ambayo sisi kama AQ Youth tunakwenda kupambana nayo. Wawakuta vijana wanasoma chini ya miti, mvua ikinyesha inawapiga wao, na hata jua pia likichomoza linawapiga wao. Na la kufurahisha zaidi ni kwa vijana hawa ambao wako chini ya mti, wanasomeshwa chini ya mti, mvua hapo jua hapo, wallahi wanaisoma Qur'ani vizuri sana. Kwa nini tusiweze kuwasaidia vijana kama hawa katika suala zima hili la Qur'an? Kwa hivyo twapenda tuwahimize tulioko hapa sote Waislamu pamoja na watazamaji wetu, pale wakati tunapowaambia msaidie vijana wetu katika suala zima la Qur'ani na la taalim, tusirudi nyuma, kwa sababu tukirudi nyuma ndio sisi tumeipiga vita Uislamu. Na ndipo pale mtoto atakapokufuatwa na jambazi, kufuatwa na mafirauni na wale makhabithi ambao kwamba ni wenye kuharibu vijana, inakuwa ni rahisi kumharibu kijana wako, kwa sababu katika moyo wake hakuna mtumi, hakuna Qur'ani, hakuna taalim. Angalieni vijana wengi ambao leo walioharibika, mkiwafuatilia utakuta kuwa hawana taalim. Taalimu zetu ni hizi za kubambanya. Na ndipo hapa napenda nichukue fursa hii, mtanisamehe ikiwa naingiza maneno ambayo kwamba haya kufungamana na hafla kama hii, kuhusu niwaambie viongozi wetu wa kiserikali, hususan wale ambao wako katika nyanja za kiserikali, hakikisheni mumeweza kuwapigania vijana wetu wapate nafasi ya kuisoma dini yao.
Walimu wananang'ana, wanafanya bidii kuwasomesha, lakini muda ni mchache sana, muda wote umekwenda maskuli. Hakuna nafasi ya kusomesha vijana wetu. Kesho mtoto wako akiingia kanisani, moja katika sababu kubwa ni kule kuwa katika moyo wake hakuna mtumi, hakuna Qur'ani, hakuna dini. Na ndivyo tulivyosikia wale kina mama walioingia katika makanisa. Nafikiri mmeona katika media kina mama wamejazana katika kanisa moja kule Mombasa. Katika wengi waliohojiwa, kitu gani kimewafanya nyinyi muingie kanisani? Wengi wao wakasema ni kuwa wao hawana taalimu, hawakupelekwa madrasa, na waliopelekwa madrasa pia wamesoma chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, wakaishia nyumbani. Si mimi ninazungumza haya, wao wenyewe wakiuliza, hebu wewe waijua dini yako, umesoma? Mimi sikusoma, mimi sikufanya hivi, nilipelekwa madrasa baada ya chumba cha kwanza, cha pili. Yasikitisha. Kumbe maskini ameenda kule kwa vile kwa moyo wake uko farigh, hauna kitu. Moyo wa mtoto ukiwa hauna kitu utajazwa na wako wenye kuujaza. Nafikiri nimetangulia kuambia. Kwa haya machache, naona nimesimamiwa, dakika zangu zimeisha. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuwashika vijana wetu, na ndipo maana sisi AQ with Youth twafanya mambo mengi ingawa, lakini lengo letu ni vijana wetu, pamoja na kuwa twafukua mavisima, malengo ile twasukumwa tu, twasukumwa na watazamaji wanatusukuma tufanye mambo hayo, tutajenga nyumba mayatima, tuwasaidia mayatima, lakini haswa lengo letu ni vijana wetu. Na ndipo maana utaona ukienda kwenye channel ya Abu Shuraim utaona kuwa wakiwa baharini tuko na wao vijana, wakiwa kwenye boxing tuko na wao, wakiwa madrasa tuko na wao, kila nyanja tuko na wao. Na tumeona ile kuwa na wao karibu, tumeweza kuwachukua tumeleta msikitini. Hivi sasa nafikiri kabla ya Maghrib tuna class ambayo kwamba tunaita motivation Mombasa, ilikuwa ikiendelea hivi sasa. Leo sikuwahi kuwa na wao. Ukiangalia vijana wote walioko pale si vijana wa madrasa, ni vijana ambao kwamba hawasomi madrasa, lakini wanajazana pale, wanakuja wao wenyewe. Kitu gani kimefanya waje pale? Ni ile danganya toto. Lazima tutumie hikma. Hatusemi danganya toto, hikma itumike hikma. Leo vijana kama wale wanajazana pale takriban 80 mpaka 100 bila kushikiwa kikoto, kwa sababu ya kuwafuata kule. Tukajaribu kuzungumza na wao, tukaweza kuwatimizia mambo yao, tukawavuta. Leo wanakuja kwa class, ambapo leo wanafunzi wa madrasa wenyewe ukawekea klasi kwa khiari yao ya elimu ya fiqh, ya elimu ya hadith, hawaji, ukawafungulia. Lakini wale wamekuja kwa sababu ya nini? Kule kwa sisi tunda na wao, ingawa tunapata changamoto kubwa tukiwa na wao, tukivaa makepu na wao, tukifanya hivi, huwa twachapwa katika ma comment, lakini hilo halitutegeshi nyuma, kwa sababu kila anayesimama kufanya mazuri, hiyo ni kawaida. Hakuna shekhe ambaye kwamba atasimama kufanya mambo mazuri, hata sisi mashehe wetu wanachapwa, itakuwa mimi Abu Shuraim mtu wa kawaida. Kwa hivyo inshallah tuunganeni pamoja, na kwa vile kuwa tumekuja katika hafla hii ya vijana na sisi mambo yetu ni ya vijana, basi kwa hivi sasa nimekuambia kwa na speech ya kuzungumza, kwa hivyo nimezungumza na chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi, tukazungumza kuhusu swala zima la kuchangia, kwa sababu tukienda pahali tumezoea kuchangia kidawa kwa vijana na kuchangia pia kimada. Kwa hivyo tumekuja na tumeafikiana ili tusaidie shilingi 30,000 inshallah.
Takbir.
Kwa haya machache, ikiwa katika uzungumzaji wangu labda nimemkwaza mtu au labda sauti ilikuwa kali sana, maana sikuzoea kuzungumza namna hii. Mimi zungumza na kuna cheka nafanya michezo, lakini sasa hapa kwa vile niko mbele ya masheikh siwezi kufanya hivyo. Kwa hivyo mweze mkaona labda nimezungumza kwa ukali labda nini, mtanisamehe. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abu Shuraim, tuna ombi bwana, sijui na wasikilizaji wengine, tunataka Sheikh Yusuf mwakani, Sheikh Yusuf Abdi mwamtaka aje hapa mwakani ama humtaki?
Naam.
Tunataka Sheikh Yusuf Abdi mwakani awe na sisi, tuombea aje tushirikiane katika kuitukuza Qur'an. Na hakika fikra alozitoa ndugu yetu ni fikra muhimu sana. Vipi tutaweza kuwavutia watoto wetu waisome Qur'ani, wawe na tabia nzuri? Mimi naona Markaz Habib Saleh, Ustadh Mudir huko hapo, Ustadh Abubakar, hatuhitaji klabu ya boksa, watoto wajifundishe boksa. Hatuhitaji football club, hatuhitaji basketball club. Zote hizi zikiweko, kisha baadaye aingizwa Mwenyezi Mungu na Mtumi na Qur'ani, yote huwa yaitumikia dini. Huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie. Mwataka Ustadh Izzuddin asimame ama hamutaki?
Qur'ani jamanini, kama tulivyosikia hapa Abu Shuraim alotuambia, Amu na Shela haswa, Amu na Shela, hichi kisiwa cha Amu kwa jumla, lakini Amu na Shela yalikiulikana sana na Zikao za kusoma Qur'ani. Misikiti ilikuwa ukipita baina magharibi na isha, kila msikiti una hizbu. Mbali madrasa zilikuwa madrasa tele, paka madrasa za kike. Kuna gavana, bwana gavana, twakuomba, mimi nimesikitika mara hii, mmekuya Amu, mai ya Amu hayanwiki, sijui tatizo ni lipi. Mai ya Amu hayanwiki, sio yale mai ya mfereji. Afadhali utukue ya kisimani waweza kuyanwa kuliko ya mfereji. Kama waambiwa umeambiwa, kama hukuambiwa nakwambia, mai ya Amu hayanwiki. Pili, bwana gavana, Kenya nzima, kwa nini operation zone ibaki ni Amu? Tuko Gamba saa 12 tayari tuambiwa barabara ya Amu ni operation zone, kuanzia saa 12 ndo waruhusiwa kutembea. Kwa nini tusifunguliwe? Kwa lipi? Gari za marungi zaruhusiwa, marungi huwetwa, wenye marungi tukabakishwa kwenye roadblock. Si watu wote na sisi tuyasindikize? Wallahi twabaguliwa, kubaguliwa bwana gavana, twabaguliwa. Leo serikali ikitutaka sisi tuwe na wao, lakini wao hawatuoneshi wako na sisi. Marungi ya